Kuna kitu kimoja ambacho I want to tell you and I hope kitakusaidia. Naitwa Thomas Blessings au unaweza ukaniita King TB. I love you, nakupenda sana na umebarikiwa sana kuangalia hii video. Kwenye maisha kuna kutangulia, sawa? Kwenye maisha ni kweli kuna kupanda na kushuka. Na kitu kimoja ambacho nataka ukitambue na ukikumbuke siku za maisha yako, siku za uhai wako, ni kwamba mtu yoyote anaweza akabadilika siku yoyote ile. Kwamba leo hii kuna uwezekano unamwangalia mtu fulani alafu unaona huyu mtu ni wa kawaida sana. Yaani mfano mmoja, okay, mimi nasoma sana Biblia, kwa hiyo mifano yangu mingi nitakuwa naitoa kwenye Biblia. Nisamehe kwa hilo kama haupendi Biblia. Ukisoma Biblia kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Yesu. Alafu kukawa kuna mtu mwingine anaitwa Yohana Mbatizaji. Sawa? Yesu alizaliwa kabla ya Yohana Mbatizaji. No, actually Yohana Mbatizaji alizaliwa kabla ya Yesu. Baada ya Yohana Mbatizaji kuzaliwa, yeye huduma yake ikaanza. Akawa ameita watu, wanakuja watu walikotoka mjini wote wanakuja kwenye nyikani kumfuata yeye akihubiria. Kwa hiyo Yohana akawa very maarufu sana. Sawa? Alafu akaja Yesu, Yesu akawa chini ya Yohana Mbatizaji. Sasa Yohana alikuwa smart kwa tofauti na watu wengine. Yohana alitambua kwamba huyu mtu inawezekana akawa yupo nyuma yangu leo, lakini kuna siku atakuja kuwa mkubwa kuliko mimi. Ila watu wengi wanamwangalia, unakuta wewe ni Yesu wa wakati huo, wewe ni Yohana wa wakati huo, kwamba wakati wako umefika, wewe ndio upo kwenye system ya serikali, unajiona kwamba mimi ndio mimi unajiona kwamba mimi ndio mwenyewe. Haujui kwamba kuna mtu yuko chini yako, huyo mtu kesho atakubona. Alafu kitu imeonekana mara nyingi sana, mara nyingi sana tumeona mtu alikuwa waziri akamlingia mtu mwingine, huyo mtu alikuwa tu mbunge wa kawaida. Kesho yake rais anaamua kwamba wewe utarudi kuwa rais, utarudi kuwa mbunge wa kawaida, huyu atakuwa waziri. It change yani. Sasa kwa sababu hiyo, jitahidi sana uwe na amani na kila mtu. Yaani usitengeneze maadui, kwa sababu usitengeneze maadui na watu walio juu yako, usitengeneze maadui na watu walio chini yako. Kwa sababu walio chini yako kesho huyo unaweza ukawa juu yako. Alafu kama umewafanya wawe adui zako wakati wako chini, siku akipanda utateseka sana. Kwa hiyo jitahidi sana niwe na amani na kila mtu, kwamba hata kama umempita usimdharau. Usimdharau. Imagine kama Yohana angekuwa anaona Yesu, he's just nothing. Mimi ndo nabatiza watu wanakuja kwangu mimi. Baada ya miezi 3 mbele, people started following Jesus kuliko wanavyomfuata Yesu. Sasa kama Yohana angekuwa na amani na Yesu, maana tayari kuna stress fulani anaanza kuzipata, kuna ugumu fulani wa maisha unaanza kuja, aibu inaanza kutengenezeka ambayo ingeweza kuepukika kama asingekuwa na majivuno. Kwa hiyo wewe mwenyewe unakuta saizi sawa upo kwenye position ya power, usiwadharau wasiokuwa na nguvu, kwa sababu kuna siku unaweza kuwa na nguvu zaidi yako. Yeah. I love this story ya Paul Makonda, yani I love it so much. Actually it's another thing I want to talk to you about, ni kwamba kuna watu walikuwa wana nguvu wakapoteza nguvu, alafu unaanza kuwadharau hao watu, unaona kama vile huyu ameshapitwa na wakati wake. They can raise again, yani wanaweza wakainuka tena, alafu ukajikuta ndio ulikuwa mtu wa kwanza uliowadharau. I don't know what they will do to you. Kwa hiyo jitahidi kwenye maisha jamani, please try your best level, be at peace with everybody. Maana Biblia inasema be at peace with everybody. Yaani uwe na amani na kila mtu. Aliye juu yako mheshimu, aliye chini yako mheshimu, usimdharau, sababu kesho anaweza akapanda. Kitu kingine, mtu ambaye alikuwa amepanda juu, na I love this sababu okay, I love this one, I'm talking about it and I remember I heard Joel Nanauka talking about the same thing, kwamba anasema usimdharau mtu ambaye amepanda alafu akashuka, ukaona kwamba huyu ashapanda na kushuka hana chochote. He can raise again, anaweza akapanda tena. Ndio kitu ambacho watu wengi wanachanganyikiwa kumuona Paul Makonda amepanda tena sasa hizi, they are confused sababu alijua amepotea. Sasa maisha kwamba mtu yoyote anaweza akapanda akashuka, na kuna uwezekano wakati mnaona ameshuka ndio ulikuwa muda ambao Mungu anamwandaa vizuri zaidi. Ni sawa na story ya Yusufu. Yusufu alikuwa na ndugu zake, akawa anapendwa sana na baba yake. Wakaona huyu jamaa anapendwa sana, anapendelewa, wakamchukua wakamtia shimoni. Walipomtia shimoni, wakamtoa wakamuuza Misri. Walipomuuza Misri, wakajua wamemmaliza. Kitu ambacho hawajui wao, wameona wamemmaliza, Ila kumbe Mungu anamwandaa Yusufu aje kuwa mkombozi wao wenyewe. Sawa. Sasa imagine hawa watu wamemuuza Yusufu leo, wanajua wamemalizana naye. Yusufu anaenda anakuwa mfalme, anakuwa mtu wa pili mwenye nguvu katika ufalme wa Misri, anakuwa waziri mkuu wa Misri. Alafu amekuwa waziri mkuu, wale wale watu waliomuuza wanakuja kuomba msaada kwa Yusufu. Hawajui kwamba wanayemuomba msaada ni Yusufu. Aibu iliwakuta. So kujiondolea aibu kama hiyo. Na nashukuru Mungu kwamba Yusufu alikuwa na moyo mzuri. Angekuwa mtu mwingine angesema nyie mlinitesa na mimi zamu yangu imefika kuwatesa. But he was a good guy, he helped them. But still I can assure you they didn't have peace in their heart. Hawakuwa na amani mioyoni mwao. Kwa sababu walijua wamemmaliza, la kumbe Mungu alienda kumwandaa zaidi. Kwa hiyo usimdharau mtu yoyote yule. Don't, yani kabisa. Jitahidi kwenye maisha yako watu wote uwe nao na amani. Kwa sababu hujua wanapoelekea. It will help you. I love you. Stay blessed.